Waliweza kucomplain sana.
Oh my, first, imagine ni young.
Imagine ni boy tu mdemu young, alafu kibibi chake ni kishosh.
Ndio hiyo. Na ujue Luchivya ya kwamba mke wake anaitwa Brigid Trogneus. Trogneus ako na miaka 65 na bwanake ako na 41 years, yani wameachana na 24 years.
65. Aki, na alikuwa mwalimu wake.
Na alikuwa mwalimu wake, walikutana huyu kijana akiwa na miaka 15.
Ndio.
Wazazi wakajaribu kuwatenganisha, akapelekwa mpaka Paris, aende akasome Paris ndio awachane na huyu mama, lakini aliporudi tu akafika miaka 18, hapo ndio mahali relationship ilipoanzia.
Yes. Yes. Na unajua wamama kama hao unasikia wana experience.
Wako na experience. In fact, Luchivya, wacha nikwambie.
Ukionja asali unachonga mzinga.
In fact, kitu inafanyika ni kwamba vijana wengi siku hizi wameamua ya kwamba wanataka to go for mature women, older women.
Yes. Mature organs. Sema mature organs.
Mature organs, achana na hizi akina nani? Akina Mercy Mbone, Nancy Mweu.
Nancy Mweu.
Wewe imagine ati Nancy Mweu ndio mke wako.
Tukonde tukonde.
Anakurusia maneno na anarusa mwili yake.
Tukinarosa mlevu afya yako.
Wakati unapiga simu ati unamuuliza babe, anakupigia simu akwambia babe, leo imagine sipiki. Pitia tu super ubuy kitu ama ukamna pizza. Unajua huyu Brigid hawezi.
Hawezi.
Bwanake akifika nyumbani anapata mke amepika.
Mke nyumbani.
Yes.
Wife material.
Yes.
Sasa hapa swali na tunauliza.
Swali tunataka kuuliza ya kwamba kwanza kwa wale wanaume ambao wako na wake ambao ama wako kwa relationships na wanawake ambao ni mature kuwashinda, uzuri wa hizo relationship ni nini?
Ni mature kuwashinda. Tupe utamu na uhondo ndani ya relationship ambapo unapata mwanamke ndio mature zaidi in terms of age na mwanaume naye bado umri mdogo. Na tumeona wengi siku hizi.
Yes.
Juzi nilikuwa katika police station pale Kilimani, nimefika pale nikapata hapo hivyo jamaa mmoja ameshikwa. Ameshikwa ati amefanya nini? Ameiba gari.
Yes.
Mwafrika hivi. So askari anamuita hapa, anamwambia kijana, unajua utaenda ndani, hii kesi ikienda namna utafungwa. Kubali maneno, mambo yaishe. Kijana akamwambia, boss, si hivyo, mimi sijaiba gari. Mimi nataka kwa upole, mimi hii kesi boss, ukiangalia vizuri unaijua.
Tena kwa upole tu hivyo.
Kamzungu kakatokelezea. Kale kamzungu tunakuaga na to spot kama unaweza kufikiria ni chicken pox.
Inaitwa Fireko. Ndio hiyo.
Kakatokelezea. Hey, I don't want anything. I just want boy to come back home and I'll withdraw the case.
Yeah, I just want my baby.
I just want the boy to come back home. I'll withdraw the case. If he doesn't want to come back home, then I'll say he stole my car.
Oh!
Hey, kesi imewekelewa.
Oh!
Kijana unajua alisemaje? Okay, twende home. Alihagiwa hapo mabusu. Kesi imeisha. Karau akapewa hapo hivyo pesa ya weekend. Na mimi nilikuwa hapo sasa, wakaniona wakajua, ai, huyu Luchivya wa milele ataharibu mambo. Wakaniambia pia wewe shika kitu yako hapa.
Wakamrelease faster faster. Na utoke.
Kamata ukakule kanyama.
Na usijaribu kuzungumzia.
Kwani iko nini? Yeah. Sema nasi kwenye ujumbe mfupi 20005, unapiga simu kwa.